Aliyewahi kuwa mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kanda kaskazini, ambaye alitajwa kuratibu vuguvugu la Join the Chain, Godbless Lema, akizungumza na waandishi wa habari Ijumaa leo hii Januari 17, 2025 mkoani Dar es Salaam kuhusu vuguvugu hilo na tuhuma zilizotolewa na Ezekia Wenje, mgombea wa nafasi ya umakamu mwenyekiti wa Chadema Tanzania Bara. Amesema wajumbe kwa mfano na hawa viongozi wa Chadema kwenye kamati kuu ya Chadema ndicho kitakuwa chombo kikubwa kinachosimamia chama na serikali, kwa sababu chama kinaposhika dola au serikali inaposhika dola kwa chama fulani, hiyo serikali inakuwa inasimamiwa na chama cha siasa. Sasa kwa mfano, unakuwa na watu waongo waongo, una watu wa rushwa, mmejenga misingi hiyo. Hawa watu wakiwa wakuu wa wilaya, wakurugenzi, makatibu wakuu, kwa sababu msingi wao kupatikana kwa kuja kuchukua utawala ulikuwa hauna thamani na maadili. Maana yake ni kwamba mnakuwa na nchi mbaya sana. Ndio maana wanachadema, wajumbe na viongozi wote kuanzia kata wawe na wivu kwamba tutalinda mikono yetu kwa gharama kubwa sana. Ni bora chama cha siasa kichelewe kufika malengo yake ya kuchukua dola, lakini kifanye kazi moja msingi, kutengeneza miiko na haiba za wanachama wake wanaoamini. Ukishakuwa na jamii kubwa ya watu wenye kufuata miiko ambayo tatizo hilo linaliona ni kubwa nchi hii, kwamba inawezekana Chadema ikashika nchi au chama chochote, lakini kama hawa watu kimsingi sio waumini wa miiko hiyo, watu wanaochukua rushwa wakishashika dola. Ukiona namna ambavyo haiba ya watu inaharibiwa mtandaoni, ni zaidi mtu kupigwa risasi. Huyo mtu anayefanya hivyo akiwa mkuu wa mkoa atakuwa na majeshi, atakuwa na RPC, anaweza kufanya vitu vya ajabu sana. Kwa hiyo hicho ndicho ambacho amekizungumza Godbless Lema siku hii ya leo, ambapo amezungumza na waandishi wa habari kuhusiana na namna ambavyo Wenje alikuwa amezungumza.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.